Tumepokea taarifa ya ukaguzi wa ujenzi wa vyoo. Kwa ufupi ni mradi wa ovyo. Yaani ni mradi ambao usimamiaji wake ni wa ovyo kuliko maelezo. Una mapungufu mengi ambayo mengi ni ya usimamizi na mengi ni ya kushindwa mainjinia kuja site kuja ukagua, kwa sababu setting yoyote ile ya miradi ile inahusiana na injinia DC huko hapo. Zile hela zote ambazo walichukua watu wa kwa mkurugenzi kwa ajili ya ufuatiliaji warudishe hizo hela, kwa sababu hamna kazi yoyote ambayo imefanyika katika ufuatiliaji wa miradi. Haipo. Huwezi kuchukua pesa ambayo huendi kuifuatilia, na wanaofuatilia miradi hawalipwi hizo pesa, wanalipwa watu wengine. Hatuwezi kuruhusu kitu kama hicho. Kamanda TAKUKURU si upo? Wale wote ambao wanahusiana na miradi kamata wote leo leo, kamata wote, hoji wale wenye kushtakiwa, shtaki wote wale. Yaani haiwezekani serikali inaleta pesa na nyinyi wananchi nao mmekuwa wa kushangilia na kupiga makofi. Miradi hii ni ya kwenu, lakini nyinyi hamfuatilii miradi yenu. Nyinyi mnajiweka pembeni kufuatilia miradi yenu. Ukienda mle ndani vilivyomo, tazama tu hata zile mbao. Yaani zile mbao zenyewe ni kama mtu tu alienda akachukua mabanzi sehemu akaenda kupiga kwenye vyoo. Choo kimoja kile kule kinahitaji bati 11, zimepigwa bati 6. Hizo bati 5 ziko wapi? Haya, ukienda hapa zilitakiwa bati 20 na ngapi? Na moja. 24, zimepigwa bati 18. Vile visinki vile vya watoto nendeni mkafunge. Lakini si tukija kwenye miradi ya serikali tunafanya mambo ya ovyo mno. Bana, chunguza yoyote, kuanzia yoyote hawa anahusika. Hata kama ni mimi wakisema anahusika, njoo nioje. Yo leo leo. Tena kama wengine wako hapa, wala hata kwenye ziara huko tunakokwenda wasiendelee. Yaani wewe hao anza nao. Na mbaya zaidi kwenye kijiji hiki, wananchi hao wamechangishwa pesa zao. Wananchi hapo wamechangishwa. Kila mji umechangishwa shilingi 5,000 hapa. Wamechangishwa. Na mbaya zaidi anasema hivyo, hapa kuna mwananchi yuko wapi? Ameleta tofali zake, pesa zake hajalipwa. Huyo. Yule. Huyo. Ameleta tofali zake. Paka leo huyu. Paka leo hajalipwa. Nenda kwa yule. Hapa. Paka leo hajalipwa pesa zake.
Mheshimiwa Mama Samia anahangaika mchana na usiku kutafuta fedha kusudi kutuokoa sisi, lakini sasa wachache wanakula zile pesa, ambapo tunarudi tena kule kule kwenye ufukara. Sasa afadhali kwamba ikichukuliwa hatua, wengine wajao wataogopa.
Hali ya hapa ilivyotembea tembea, sisi wananchi hatuelewi vizuri, kwa sababu hivi vyoo baada ya kupeleka rais zile hela kwa ajili ya vyoo, baada ya kushughulika hivi vyoo, hawa viongozi wakatukusanya sisi wananchi, wakasema hivi vyoo hela aliyopeleka rais haistahili. Kwa hiyo inatakiwa nyinyi wananchi, inatakiwa mchango wa 5,000 5,000. Hata nilivyo mimi mwenyewe nilitoa 5,000 na hata sakatabazi ninayo.